We Tunu. Tunu.
Abe.
We Tunu.
Abe.
Sasa mwanangu, muda wote unajiandaa, utaenda shule saa ngapi?
Nakuja.
Samahani mtendaji.
Bila samahani.
Mimi nimekuja kumtolea ripoti mshikaji ambaye kuna siku alinifanyia tukio.
Halo afande. Nilikuwa na wahitaji mara moja hapa ofisini. Ya, kuna shida kidogo.
Vipi mtendaji, mbona wito wako umekuwa wa ghafla sana? Vipi, kuna shida?
Twende mavi. Hauna. Tulieni sasa hivyo. Tulia, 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 tulia. Twende tano mjomba.
Maana mwanamke anaposhika ujauzito, cha kwanza lazima ahudhurie kliniki kwa wakati ili aweze kupimwa kwa ajili ya kulinda usalama wa mama na mtoto.
Nani anaweza kuuliza swali? Fatuma.
Ni njia gani bora inayoweza kumsaidia mama mjamzito?
Kuishi na mama mjamzito, mtii tu sheria zake, kumpeleka zahanati na kwenda kuangalia hali yake. Kuna matatizo mengine sio mpaka wewe ujue, mengine ya kupimwa. Unaweza usipimwe, tatizo lipo ndani ya mwili wako. Hata sisi watoto tunaweza kuwa walimu bora na kuwafundisha wazazi wetu.
Mama, Vile vile nilikuwa nasema hao watabaki hapa kwa sababu watu kiwaacha hivi hivi kesho watarudia, mama atalipa, mama atafanya hivi, mama atafanya hivi.
Ndio mtendaji.
Wabaki humu ndani wakapewa onyo. Afande, naomba kaki, nenda ndani.
Mheshimiwa,
Ingiza ndani.
Tusamehe.